Kwa hiyo Joram anafanya nini? Kazi yake nini? Nadhani hilo ni swali wengi wangependa kujua.
Ndiyo, mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Africa Youth Leadership Forum. Nimevaa
AYLF.
kwa Kiingereza wanaita lapel pin, hii pin inaitwa Africa Youth Leadership Forum.
Okay.
Inajikita zaidi na kulea viongozi vyuo vikuu, wanafunzi viongozi vyuo vikuu. Kwa tuna mafundisho, tuna mitaala ambayo tunaitumia kuwafundishia hao wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa mimi nawakilisha, tuna makundi madogo madogo 17 katika vyuo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Makao yake makuu yako Arusha. Dar es Salaam tuna ofisi ndogo. Kwa hiyo kwa kipindi chote hichi niko na vijana, tunazungumza nao, ndio maana inakuwa rahisi sana hata napoeleza mambo haya, ni kwa sababu pia nimeona changamoto vijana ambayo tunaipata, ambayo wako nayo. Vijana wana maradhi, si maradhi ya daktari kusema haya ya hospitali, yapo maradhi yanayowataabisha. Vijana wana kilema, si kikubwa sana, lakini kilema kipo, hawapendi kusoma hasa vitabu kama hivi. Sasa ukiona hilo tatizo, wewe unaanza kwanza kwa kulitatua. Unaanza kwa kuandika, alafu ukishaandika, kwa sababu huwezi kuandika kama hujasoma. Ukishasoma haiepukiki, utakuwa tu kiongozi kwa namna fulani. Utakuwa kiongozi kwa namna fulani, na unaweza ukawa kiongozi hata bila kuwa na cheo, kuwa na kofia ya cheo. Uongozi ni hamasa njema, hakuna kinachozidi, hakuna kinachopungua, kama walivyosema watu wa kina John Maxwell wa kule Marekani. Kwa hiyo kila kizazi, kama nikitumia maneno ya Thomas Sankara katika kazi zetu tunasisitiza kwamba maneno ya Francis Omar Fanon, anasema sehemu moja kwamba kila kizazi kinatakiwa kichague mission yake, kinatakiwa kiwe na mission yake, alafu katikati ya matatizo kichague either kuitimiza ile mission au kuisaliti ile mission. Sasa kizazi kama cha kwetu, kizazi cha Watanzania kina mission gani? Mission ya kwao, sio ya wazee wao. Kiwe na mission yake kutokana na matatizo kinayopitia na changamoto kinayopitia. Vijana wenyewe wawe na hiyo mission, alafu wachague kuitimiliza hiyo mission au waisaliti. Kwa sababu unaweza ukasema wazee wakutatulie tatizo lako wewe kijana, una uhakika wazee wanaelewa taabu kama wewe unavyoielewa? Ninyi ni watu wawili tofauti, vipindi vyao ni vipindi tofauti. Watakueleza taabu ya kwenda shule bila viatu, watakueleza taabu ya kwenda kulima bila kaptula, watakueleza taabu ya kulala na ng'ombe chumba kimoja. Hizo zama zimekwisha kupita, ni zama za ndemi na mathafi. Tuna jadi na asili, mambo ya zamani haya. Kizazi cha kwetu, changamoto zetu tuziandike, tuwe na mipango mikakati, mipango kazi. Tukishaweza kuwa na hiyo kwamba nafikiri tutatoka kwa namna hii. Kwa mfano, watu wanajaza ule uwanja wa mpira wa Mkapa, takriban watu sijui 60,000, 40,000 Watanzania hao, na yako matatizo yanayotupata, ukosefu wa kazi. Unaona, si nchi yetu mbaya sana, lakini si kusema kwamba tuko katika hali nzuri sana ya kibiashara au hali nzuri sana ya ajira. Tuna tatizo hilo. Ili nchi yetu iweze kutatua tatizo la ajira, inapaswa izalishe kazi mpya 800,000 kila mwaka mpaka 1,000,000. Serikali ili iondoe tatizo la ajira, au nchi ili iondoe tatizo la ajira, kazi 800,000 mpaka 1,000,000 kwa mwaka. Wahitimu wa vyuo vikuu vya kati wanaomaliza kila mwaka si chini ya 800,000. Wafanyakazi wa serikali, mzee mmoja aliniambia si zaidi ya milioni, wako kwenye 600,000 hapo. Wote unaona ma-DC, sijui wakurugenzi, si nini, hawafiki milioni, ni 600,000 hapo wafanyakazi wote.
Hawafiki milioni.
Kwa hiyo hata kama serikali ingesema zile nafasi watu wote waondoke waje wapya, hawezi wakazidi watu milioni. Sasa kila mwaka tunahitaji kazi milioni kila mwaka, sio baada ya miaka 5, ili tuondoe kabisa tatizo la ajira. Na watoto wetu wanakwenda shule, mtoto wako wa binamu anakwenda shule, tunawapeleka watoto waende shule nzuri, lakini mazingira ya kuongeza kazi mpya hakuna. Lakini tunaenda kuangalia mpira, tunakwenda kusherehekea, tunakwenda kwenye maharusi. Hatuna mission yetu kama Kizazi cha sasa. Hayo ndo mambo ya leadership ambayo tunajaribu kuonesha watu kwamba yamkini watu hawaelewi mambo haya. Yamkini watu wako katika usingizi wa nusu kaputi. Angalia kwa mfano katika takwimu zinazoonyesha nchi, mazingira ya nchi kufanya biashara ulimwenguni. Tanzania, nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Tanzania awali tulikuwa tuko kwenye nafasi ya 144 kati ya nchi 196. Leo mzee mmoja amenisaisha, amesema kwamba tumetoka kwenye 144 tuko 138 kati ya nchi 196. Katika nchi zenye mazingira mazuri ya kufanya biashara tunashikilia nafasi ya 136. Sasa hatuombi mazingira ya kufanyia biashara Tanzania yawe kama Marekani. Tukiomba hivyo tunaomba jambo ahali, tunaomba jambo kubwa sana, jambo dungudungu. Tunachotaka mazingira yasiwe kama Marekani, basi walau yawe kama majirani zetu pale Rwanda. Rwanda mazingira ya kufanya biashara si jambo jema kulinganisha, lakini maendeleo ni mambo linganishi. Rwanda pale wao wanashika nafasi ya 37 katika mazingira ya kufanya biashara, kwa sababu vijana hawawezi kuajiriwa na serikali. Serikali haina huo uwezo wa kuajiri watu 800,000, watu milioni kila mwaka. Basi itengeneze mazingira wezeshi, hawa vijana wapate kujiajiri wenyewe kwa kurahisishiwa mazingira ya kufanya biashara. Ukienda nchini Rwanda sasa hivi ninavyozungumza, ndugu Fredrick Bundala, ndani ya masaa 6 biashara yako imekwisha kurasimishwa. Lakini nchini kwetu tofauti kidogo, kodi zake, vikwazo vyake, kuna utitiri. Najua kuna jitihada zinafanyika, lakini najaribu kukuonesha kwamba haya ndiyo mambo ya uongozi ya kusemewa, kwamba si kumnyoshea kidole yoyote, lakini Watanzania wenyewe pasina kuilaumu serikali. Serikali inafanya kazi nzuri, inajenga barabara, inajenga hospitali, zahanati, inajenga shule, watoto wetu waende. Lakini katika swala hili la kusema kwamba kuliko tutoe 10,000 10,000, 20,000, tuende uwanja wa Mkapa tuujaze. Je, siku tukisema tunaenda pale na ujumbe mkubwa au mambo tutakayojadili namna gani Tanzania itakuwa ni nchi ya viwanda, kama kuna mchango, kama kuna tozo tunaweza tukawa tunaitoa kwa kupenda kwetu. Kuna system imewekwa au mfumo umeweka kwa kupenda kwetu. Watanzania wote au Watanzania ambao hata nusu milioni 60, Watanzania wengi sana. Tanzania ina idadi ni nambari 5 kwa nchi yenye idadi ya watu wengi barani Afrika. Tunashika namba 5. Tuna watu wengi sana. Kuna nchi kama Botswana zina watu milioni 2. Nchi kama Eswatini na watu milioni 1. Nchi kama visiwa vya Seychelles, Mayotte, unakuta vina watu 90,000 na kitu, nchi 500,000. Kuna nchi na watu 500,000 barani Afrika, visiwa. Sisi tuko milioni 60 takriban. Nenda kufanya sensa hapa tutajua figa, lakini kwa Worldometer kuna mtandao ambao unaonesha idadi ya watu kwenye, ukiangalia unakuta tuko kwenye milioni 60. Sasa watu milioni 60 mkitaka kiwanda hamwezi kukosa. Na sio lazima mjenge viwanda vingi kwa mwanzoni. Mnaweza mkajenga viwanda vikaajiri hata watu 5, watu 10, mtakuwa mmepunguza. Mtoto wa shangazi yako atapata, mtoto wa mjomba wako atapata, mazingira yataanza kuwa bora. Tanzania ukilinganisha na nchi zingine za Afrika sio wabaya sana, hatuko vibaya sana kwenye kiwango cha GDP, na pia tunashika nafasi ya 5 kwamba walau lile pato la taifa nchi yetu ni namba 5, si mbaya sana. Kwa hiyo lakini kutokea hapa uongozi wa wananchi wenyewe bila kuielemea serikali pale nyumbani, elimu tunazozitoa kwa watoto wetu, lazima haya mambo tuyazungumzie. Kama wewe umekubaliana kumpeleka mtoto wako shule, anza kufikiria huyo mtoto atakuja kufanya kazi gani, kwa sababu tunaenda pia kwenye ulimwengu wa tabu. Pia una tabu yake na neema yake. Kuna kitu kinaitwa artificial intelligence ambao sasa kwenye mahoteli wanatumia roboti. Roboti anawahudumia watu. Kwa hiyo tunapoenda siku za mbeleni, kazi hizo za uhudumu wa hoteli kubwa kubwa zitafanywa na roboti. Tunapoenda huko magari yatakuwa automation, yanaongozwa na mitambo. Unapanda kwenye gari la kupeleka, madereva wataondoka. Mambo ya kufanya marketing, kutangaza biashara siku hizi mitandaoni, Watu wanatumia mitandao kutangaza, sio tena ile mlango kwa mlango. Watu wanaosoma marketing and sales and marketing wao watapungua kwa kiasi kikubwa. Hatuhitaji wale watu wengi, tunahitaji mtu mmoja wawili na mifumo itakayotembea inajielezea bidhaa zake. Kwa hiyo kama hivyo ndio jamii tutaenda kuwa nayo baadaye. Sisi tunajipangaje kama Waswahili kukabiliana na hiyo hali? Kwa sababu ni kama iko vita baina ya binadamu na teknolojia, na sisi tumekaa tuko katika usingizi wa nusu kaputi fofofo, hatufikirii haya masuala kwa miaka 50 ijayo, mustakabali wa taifa letu. Unaona? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunajaribu kuhubiri, aidha kwa moja kwa moja au sio moja kwa moja. Kwa mfano kama vyombo hivi katika vitabu mimi nimeandika, kwa mfano kama hichi kitabu hichi, Mchango wa Tanzania barani Afrika.
Au kama kuandika vitabu kinaitwa okay, kikubwa.
Kwa nini nimeandika kitabu kama kubwa sana?
Mm.
Katika kuwa na mazungumzo na vijana.
Mm.
Wazee sina tabu nao hata kidogo, wazee wa taifa hili sina tabu nao hata kidogo. Wale wazee wamefanya kazi yao kubwa, lakini wazee wana uhakika kwamba taifa wameliacha katika mikono salama?
Mm.
Wana uhakika kwamba vijana wanaelewa hata ya masuala ya muungano? Historia yao unafikiri kweli wanaielewa kwa mapana? Wazee wameshawahi kukaa na vijana wakajua kina chao cha uelewa wao, hasa hao walio vyuo vikuu. Walau mimi nimepata kukaa nao na naelewa tabu yao.
Mm.
Wengi sana hawajapata nafasi ya kukaa na wazee wao katika kuwasoma na kuwaelewa. Mimi nimefanya jitihada kidogo kuelewa walau wakina Mwalimu na tabia za mababa wa taifa. Nimejaribu kuwaelezea hapa, wengi tu tabia zao nazifahamu. Wakina Mwalimu Nyerere tangu akiwa shule, najaribu kuona kile kizazi cha zamani walikuwa wanafikiri namna gani. Kwa hiyo nikajaribu kuona, na sasa pale ndo nilipokuja kugundua pia tumefanya kazi kubwa sana kama Tanzania kuzisaidia nchi za bara la Afrika, hasa zilizo kusini mwa jangwa la Sahara.
Mm.
Kwa mfano hapa Dar es Salaam kulikuwa ni makao makuu ya Africa Liberation Committee, wanaita ALC, kamati ya ukombozi wa bara la Afrika, na makao yake makuu yako Posta hapo. Mimi nimetembelea ofisi zao, lakini kuna Waswahili hawajui kabisa. Posta hapo unaenda unaoneshwa meza waliokuwa wanakaa kina Hashim Mbita, waliokuwa wanakaa watu kama kina Oliver Tambo kutoka Afrika ya Kusini, na wanajeshi wa Umkhonto we Sizwe, mkuki wa taifa waliotoka South Africa.
Mm.
Wako hapa Tanzania, tumewapa hifadhi hapa, tumewasaidia katika hali na mali. Kwa hiyo watu wengi, mababa wa taifa, kwa mfano hapa Dar es Salaam alikuwepo mtu anaitwa Eduardo Mondlane, ana nyumba yake hapa hapa Dar es Salaam.
Mm.
Yeye ndo alianzisha chama cha ukombozi cha Frelimo ujue, cha Mozambique kabla hajaja Samora Machel. Yeye alikuwa hapa Dar es Salaam. Alikuwa anafundisha chuo kikuu cha Ureno, Portugal. Akaacha kufundisha kule, akaja kuunga mkono harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Aende wapi? Asingeweza kwenda Mozambique kwa sababu hali ya usalama ilikuwa si nzuri. Akaja Tanzania kwa sababu Mwalimu alikuwa amechaguliwa kuwa mwenyekiti, chairman of Africa Liberation Committee, Addis Ababa walipokutana mwaka 1963. Unaambua pale ndio Mwalimu pia alibadilika sana. Akaanza kuwa na mzigo wa kusaidia wenzake. Lakini kwa bahati mbaya Eduardo Mondlane alifariki hapa hapa Dar es Salaam kwa bomu lililotegwa kwenye kitabu.
Ah.
Amelifungua hivi, walituma majasusi, akawa amepoteza maisha. Lakini uzuri Samora Machel alijiunga na chama cha Frelimo hapa hapa Dar es Salaam. Tunapozungumzia mtu kama Samuel Nujoma, Sam Nujoma kutoka South West Africa au sasa hivi ni Namibia, alikuwepo hapa Tanzania takriban miaka 29. Anasafiri anarudi, anasafiri anarudi, wakati nchini kwake kuna vita. Makaburu wa South Africa, wa Afrika Kusini wameishikilia South West Africa au Namibia. Utawala ule ule wa ubaguzi wa rangi apartheid unaendelezwa Namibia. Kwa hiyo watu hawana uhuru kule. Amekimbia Sam Nujoma. Akimbilie wapi? Anakuja Tanzania, ndo nchi yenye amani. Tunapozungumza watu kama kina Joaquim Chissano, tunazungumza watu kama kina Laurent Kabila wa Kongo, kina Joseph Kabila wa Kongo, tunazungumza watu kama kina Nelson Mandela, walikuja hapa Tanzania wakalala mpaka kwenye nyumba zetu. Kuna mama Nswila Swai. Nelson Mandela alisahau viatu vyake kwa mama Nswila Swai. Alikuja akijua kwamba akizisahau zile buti zake, akitoka huko alikokuwa anaenda, Maana tulikuwa tunawapa paka passport za kusafiria. Atazirudia zile buti arudi Afrika ya Kusini. Bahati mbaya alipotoka pale hakupitia ile njia, akaenda South Africa akafungwa gerezani. Lakini mpaka Nelson Mandela anatoka gerezani, Mama Nsila Swai anampelekea vile viatu vyake.
Viatu.
Nelson Mandela alitoka chozi, akakumbuka madhila ambayo alikuwa ameyapata. Lakini hiyo ni kueleza kwamba walikuja hapa. Tanzania ilikuwa ni kama
Haya yote unayosema yako kwenye hiki kitabu.
yako humo, yako kwenye kitabu hichi nyingi sana nzuri.
Kuna story nyingi nzuri za kuvutia.
Mpaka ujana wa Mwalimu Nyerere. Alinieleza mzee Butiku. Mwalimu Nyerere ametoka Edinburgh, ujue alikuwa na tabia ya kuvaa kaptula hivi. Sasa amevaa kaptula, wazee wa Dar es Salaam wakamwambia, we kijana, walimuona pia ni mwerevu afu mtu mwenye tabia nzuri. Wakasema kwa sababu nataka haya mambo ya uongozi, vaa suruali. Kwa sababu nataka ukae na sisi wazee, vaa suruali sasa.
Vasu, hizo kaptura achana nazo.
Achana na suruali na kaptula hizi. Kwa hiyo inaona kwamba mwalimu pia alibadilika sana. Na baadaye pia mwalimu kuonesha kwamba yeye ameuvalia njuga Uafrika, mpaka aliacha kabisa kuvaa hata suti na tai, akawa anavaa kaunda suit. Hiyo ni kuanzia miaka 1963.
Hiki kitabu nahisi kama unapenda kumsikia Joram akisimulia storytelling yake, ume apply humu ndani, mtu atafurahi, atapata burudani humu.
Ndio. Ndio. Ndio kabisa. Kwa unapata burudani ukiwa unasoma. Alafu pia kuna baadhi ya maneno ambaye sasa kimebaki kimoja, nafikiri nikivitoa vingine itabidi nikuletee.
Hiki inabidi niwe nacho hiki kitabu.
Hivi walivishambulia, vilikuwa vichache, vimeisha.
Vimeisha.
Unaona, kwa mfano maneno haya pia nimejaribu kuyaelezea maana yake.
Maana yake.
Yale ambaye kidogo msomaji anaweza akaona, mbona kama ni maneno mapya, hobela hobela, ndio hivyo nakwambia, ovyo ovyo.
Okay.
Mapenzi ya maki, mapenzi ya dhati makubwa sana.
Chochole.
Jamala ndo matendo mazuri, fadhili au hisani. Unaona? Kwa hiyo nimejaribu kuelezea yale ambayo kidogo
Kwa hiyo ni kitabu pia ambacho mtu anaweza akapata misamiati mingi.
una misamiati mingi na pia una uumbaji wa sentensi.
Kwa hiyo lini kinatoka sasa hiki?
Hichi
Hiki naamini watu watakuwa na hamnacho sana hiki.
ndo nafanya jitihada nikizalishe tena, lakini hivi ninavyo vingi,
Tena. Okay. Hivi ni kwa ajili Leadership and Mentorship, a Guide to Life.
hivi ndio vipya nilivyovitoa.
Well, Na kuna story umbia.
Ndio, kwa sasa mtu ananiuliza wewe umetokaje tokaje mpaka ukafika hapo ulipofika.
Okay.
Anataka kujua labda katika safari hii ya uongozi kuna mambo gani ambayo yamenifanya labda nikawa hivi ambavyo nivyo na naendelea. Na mimi sasa kuna vitu ambavyo nilijifunza kutoka kwa watu vya kushikika, sio theories za kusoma. Kuna wazee ambao waliniita, kuna watu walikuja katika kijiji chetu kidogo huko Singida.
Okay.
Ni ajabu sana, wakanifata wale watu wakanambia ni watu kutoka Uganda, nchini Uganda, ni Waingereza wanasema Kimombo.
Yeah.
Kwa namna ambayo mimi siwezi nikaelewa, lakini wakanitazama wakanambia, young man, we want to give you something, we want to give you a tool. Yani kwamba nataka tukupe zana ambayo you'll be using it to transform your country, to reach your fellow young people. Alafu hata kabla ilikuwa sijakaa vizuri, wakaanza kuniambia, you are the light of the world, you are the salt of the world, kwamba wewe ni mwangaza wa ulimwengu na ni nuru ya dunia. Ndio sasa pale wakanipa mwaliko wa kuwatembelea Arusha kutoka Singida.
Yeah.
Wakatuambia njoo Arusha, tuna shule, ukiipenda ile shule tutakupa nafasi usome. Mimi nilikuwa nimefaulu masomo vizuri, nimepata division 1, nimepangwa Tosa Maganga kwenda kusoma mambo ya uinjinia, uhandisi.
Yeah.
Wale wakanambia tuna shule yetu, tunafundisha mambo ya uongozi na mambo ya leadership, ikiwa utakubali tutakupa nafasi ya kusoma. Nikaenda kweli pale, nikaangalia mazingira, vitu ambavyo walikuwa wanavifundisha nilivipenda sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikaanza kufundishwa mambo ya leadership kwa miaka miwili. Na naona wao ndio walinisaidia sana. Kama vile nilikuwa kipofu, kuna mambo nilikuwa sioni kutoka kijijini, unaelewa, kutoka kwenye mji mdogo, alafu ghafla unaanza kufundishwa mambo ya ulimwengu makubwa makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kusema unashangaa, mbona sikuwa nafahamu haya mambo tangu zamani. Mimi nimetoka nyumbani, hakuna mtu amewahi kuniambia Joe, you are the light of the world.
Hamna.
Hata dada zangu hawajawahi kuniambia you are the salt of the earth. Hao watu wananiambia. Siku moja niko darasani, nimeelezea pia katika kitabu hicho. Niko darasani, mkuu wangu wa shule akaniangalia hivi. Mimi nilikuwa nakaa nyuma, ujue, back bencher. Kiingereza changu ilikuwa cha taabu sana.
Siku zile za kwanza kidato cha 5 na 6 nimepata tabu sana mimi. Sielewi wale walikuwa wanasema nini, wanasema kimombo tu. Ikanisumbua. Baadaye mkuu wangu akanifata.
Uh-huh.
Alikuwa very dramatic man, sema mtu ambaye kidogo kama anaigiza igiza lakini ana akili sana yule mwalimu. Leo na kesho namheshimu sana.
Uh-huh.
Baada ya kuwa tumetoka kwenye ile wanaita fellowship, ni kama vile mazungumzo ya asubuhi, mnapewa maelekezo kabla ya kwenda darasani. Akanambia, what do you want to do in your life? Yaani unapigwa swali, yani ghafla kwa ghafla, wewe unataka kufanya nini katika maisha yako? Hujai kufikiria jambo kama hili. Nikapigwa na dafrao, mshangao yani. Kama mtu kama amepigwa na dafrao hivi, alafu nikasita kidogo, alafu jibu lililonijia la haraka haraka nikamwambia nataka nijenge nyumba nyumbani. Nataka tuwe tuna nyumba kubwa nzuri pale mtaani. Na kwa sababu pia dada yangu aliniambia hivyo wakati naondoka Singida na kuja kusoma Arusha, alinisemesha kwa lugha ya Kinyasuru, akanambia mwanetu enda usule, enda usoma somana ngu, kwamba mdogo wetu nenda shule, nenda kasome kasome sana.
Yeah.
Alafu akanionyesha eneo kwamba ukienda kule shule ukifanikiwa uje ujenge nyumba kubwa hapa. Akanionyesha hivi kama ishara fulani, kama imani kwamba najua ukienda huko utafanikiwa, alafu ukirudi sasa uje ujenge nyumba kubwa hapa.
Yeah.
Akanionyesha eneo. Sasa ile aliponiuliza mkuu wangu wa shule unataka ufanye, ikaja haraka sana kwamba nikakumbuka maneno aliniambia dada yangu chini ya mferisaji.
Ikaja haraka ile.
Akitaka kusisitiza jambo ile sistangu anasema Kinyaturu, enda shule mwaniru, reka mchezo.
Yeah.
Yani nenda shule, hacha mchezo. Ndio maana unaona hata mimi kupenda elimu pia dada yangu amechangia sana.
Okay.
Hata wakati niko shule naona ile sauti yake kama inanijia, acha mchezo, nenda shule mdogo wetu.
Ule wadhi.
Yeah. Ule unaitwa wadhi sasa.
Ehe.
Dada yangu alinipa wadhi, yani nasaha njema, ni ushikilie kidinindi.
Ehe.
Ule ulikuwa ni mgogoyo, ni ushike sana ujue. Nikaushika. Sasa mkuu aliponiuliza unataka ufanye nini kwenye maisha, nikamwambia nataka kujenga nyumba. Akaniangalia alafu akaniambia nenda darasani, at least you have a reason why you are in school.
Mm.
Kwamba nenda darasani walau, yani walau ni kitu kadogo. Hiyo ndio maana kwa sasa ndo nafikiria kwa nini aliniambia at least.
Eh.
And at least you have a reason, go to class.
Yeah.
Kesho yake sasa ndo akaniita anielezee kwa nini alisema at least.
Mm.
Nilipoenda pale akasema, you know, yesterday I asked you what do you want to do in life. Jana nilikuuliza unataka ufanye nini katika maisha, na wewe ukanieleza kinagaubaga kwamba unataka ujenge nyumba. Akanambia, young man, do you know that you are born to do something bigger, something greater than just to build a house?
Mm.
Kwamba ulizaliwa ufanye kitu kikubwa, jambo dungudungu, jambo ali, kuliko kujenga nyumba ya simenti na matofali. You are the light of the world, you are the salt of the earth. Akaanza kuniambia hayo mafundisho. Alivyoniambia sasa nenda darasani, akaanza kunifikirisha hivi, kumbe kitu kikubwa si nyumba. Mimi nilikuwa nafikiri nyumba ni jambo kubwa sana, niwe na mjumba pale nyumbani.
Mm.
Leo mkuu wangu anasema kwamba hii sio kitu kikubwa, kwamba nilizaliwa nifanye kitu kikubwa kuliko kujenga nyumba. Akawa ameniingizia kitu fulani.
Yeah.
Hakuachia pale. Siku nyingine pia alikuja akanambia, don't be like a dead sea. Yani hivyo tu, usiwe kama bahari mfu. Ananipa kitu cha ananitease kama Waingereza wanasema, ananitaabisha katika fikra. Yani usiwe, mtu anakuja tu anamwambia Fredrick, usiwe kama bahari mfu.
Hivyo tu afa anaondoka.
Afu anakuacha. Alafu siku nyingine anakuita anasema, do you know the reason why I told you not to be like a dead sea?
Eh.
Young man, sit here, I want to tell you something. Unaona, ananiambia kwa sababu nilikuambia usiwe kama bahari mfu. Anakuambia kwanza, huko mashariki ya kati kuna bahari inaitwa Dead Sea, inaitwa bahari mfu, bahari nyekundu.
Mm.
Katika ile bahari ipo, ni kweli kabisa, ile bahari inaitwa mfu. Unajua kwa nini ile bahari inaitwa mfu? Akanambia ni kwa sababu ile bahari ina mito ya kuingiza maji, lakini haina mito ya kuyatoa maji.
Mm.
Kwa hiyo inapokea tu, inapokea tu, inapokea tu, alafu haina mito ya kutoa yale maji. Matokeo yake imejaa chumvi, imejaa uchafu, it is stinking and smelling, inatoa harufu kwa sababu hamna uhai ndani yake. Alafu akaanza kuniuliza maswali, What will happen to you if you eat and you don't go to poo-poo? Yani kwamba itatokea nini ukila chakula alafu hauendi msalani kujisaidia?
Mm.
Itatokea nini wewe ukinywa maji au ukinywa kitu chochote halafu hauendi msalani kujisaidia? Akanambia you'll probably die. Akanambia utakufa wewe. Au itatokea nini unaingiza hewa ya oxygen halafu hautoi hewa ya carbon dioxide? Akanambia maisha hayako hivyo. Maisha unapokea na kutoa.
Mm.
Unapokea na kutoa. Unaona, unapopokea na kutoa ndo uhai unakuwepo. Sema wewe unajifunza tu, si tunakufundisha tu. And then you come, you are sitting at the back, you're not speaking anything. Hauzungumzi kitu chochote, si tunakufundisha tu, tunakufundisha. You become like a dead sea, you start to smell, you be stinking. Hatutajua tukusaidiaje, you don't speak.
Ulikuwa huongei?
Kabisa, naogopa kabisa. Hata walishangaa siku hizi wanaona nasema sema, wanashangaa sana.
Ah.
Miaka nimemaliza kidato cha sita pale, hata walikuwa wadhani kama ningeweza kusema.
Mm.
Maswali yale nilianza kujiuliza nikiwa chuo kikuu. Safari ya kuandika nilianza kufanya nikiwa chuo kikuu. Darasa pale nimeondoka, wanajua maybe I was among of the dumbest. Yeah. Kwa sababu shule nilikuwa tu nakusoma wajinga wajinga fulani hivi ambao hawajui hata wanataka nini.
Mmoja kati ya wajinga kabisa.
Shuleni kwetu kulikuwa kuna wale wanafunzi ambao wanaongea vizuri, ujue.
Yeah.
Wanaongea vizuri. Najua ile shule ilikuwa na mazingira pia kama uzungu mwingi sana.
Mhm.
Mimi toka shamba ujue, nimeshangazwa na mengi sana, niliduwazwa pale. Uko na watoto wako sharp wanazungumza kimombo. Na nafikiri kukaa kwangu kimya niliduwazwa na mazingira ghafla. Yaani unajua unatolewa shamba ujue, unaenda kukalishwa na watoto ambao wako soft, wametoka hizi St Francis na nini.
Mhm. Ah, wako vizuri.
Wako vizuri sana, wanasema vizuri, outspoken, soft spoken ladies wako pale, jambo dogo wameshalielewa, wewe inakuchukua muda kulielewa.
Mm.
Akasema nikawa nimepigwa na dafrao kidogo. It was a shock, ulikuwa ni mshtuko wa ajabu. Kwa hiyo nafasi zikaanza kuja kwamba ya wengine waende Rwanda kutembelea.
Eh.
Kwa hiyo walimu wanakuja wanachagua wale wanafunzi wazuri, bora wa kwenda Rwanda, wanaenda.
Wanachagua bora. Mm.
Wakienda kule wanakuja kutusimulia, tunaoneshwa picha ile shule inaonesha kwenye TV tunayo pale shule, nani TV za kawaida, runinga, wanaonesha jinsi walivyokwenda, wanatusimulia na nini.
Yeah.
Inakuja safari ya Uganda, basi timu nyingine inachaguliwa inaenda Uganda, timu nyingine, unaona watu wanaenda. Mimi sikuwahi kupata ile nafasi kabisa. Wageni wakija shuleni, kuna watoto wanachaguliwa, sawa, kuwakilisha, alafu kuwa na wale wageni, alafu jua hata chakula chao kinabadilika siku hiyo, sababu watakula huku, watatoka kwenye nyumba za walimu, wataenda huku.
Ehe, kuwakilisha. Eh,
Kwa hiyo kile kipindi kilinipita kabisa hivi, yani bila bila. Na mimi sikuona taabu kwa sababu yani nikimuona mgeni amekuja shule, ni Kiingereza kingi sana. Mimi nitakaa huko kuna msitu fulani, kama kuna mashamba mashamba.
kama unajificha.
Mimi ni kitabu, mimi nilikuwa mzuri sana kwenye kusoma. Mathematics hizi kukokotoa.
Eh.
Bora mimi nikakae zangu shamba, kuna jamaa wangu nikaona anaitwa Amran. Twende zetu, hawa wanatuzingua wewe, twende sisi. Twende tukapige kitabu kule.
Ehe.
Lakini ile ilinisaidia kiasi fulani kwamba ile concentration, kwamba pale sasa nikaanza kuwa na concentration kwamba naweza nikakaa masaa mengi naandika, najifunza, you know.
Mm.
Kuna ujuzi ambao nilipata kutoka pale kwamba nikisema naenda msituni nitakaa masaa 5, then nitakaa kweli masaa 5 kule, alafu nitatoka huko.
Mm.
Kwa mimi sina issue nyingine pale shule, mambo yangu yalikuwa machache sana. Yaani ni kitabu, chakula, nikiona issue za debate nakimbia.
Unakimbia.
Baadaye nikaona kwamba haikuwa njia sahihi kukimbia debate na haikuwa njia sahihi kuacha kufanya mazungumzo yale.
Yeah.
Ama ilikuwa ni bahati tu kufika chuo kikuu, nikajiuliza swali ambalo ndio naweza kusema pia lilibadilisha mwelekeo wa maisha yangu. Kwa mfano, nikaangalia majamaa zangu ambao walikuwa wanasoma takwimu.
Yeah.
Mmoja alikuwa anatoka katika sehemu ambayo mimi nilikuwa natoka, yaani nyumbani kabisa, amenitangulia madarasa mawili matatu mbele.
Mhm.
Kamaliza bachelor yake, shahada yake ya takwimu na mathematics ambaye ndio mimi nasomea. Lakini mwaka wa kwanza yuko nyumbani hana kazi. Mwaka wa pili hana kazi. Ikaniumiza ile.
Mm.
Sema hivi itakuwaje na mimi nimalize? Alafu naenda yale yale, narudi kule nyumbani yale yale.
Upitie yale yale.
Ndio pale sasa nilipopata mwamko, je, naweza kufanya kitu fulani?
Yeah.
Naweza nikajijengea uwezo mwingine wa tofauti. Nikaanza kusikiliza watu waliofanikiwa, wakina Profesa Lumumba. Mimi nimeanza kuwasikiza nikiwa chuo. Ni kulikuwa kuna sehemu kama ni computer lab wanaita, sehemu kwenye computer kuna internet ya bure pale.
Yeah.
Mimi na laptop yangu nimenunua. Kwa hiyo na download zile video wakina Martin Luther King Jr.
Unawasikiliza.
Nawasikiliza. Niliwasikiliza kama muda wa miezi 6 hivi, alafu nikiwasikiliza naandika, naandika, nikajikuta kumbe nilikuwa nafanya tafiti bila kujua.
Mm. Yeah.
Nikawa na mambo mengi sana. Kwa hata wakati nataka kusema nilikuwa naweza kusema mambo kwa upana sana. Kwa hiyo ikanibadilisha kabisa. Na wakaja sasa ndo hawa shule niliyomalizia baadaye, baada ya kuona sasa ameanza kuzungumza, wakashangaa.
Yeah.
Ndio baadaye sasa hata kabla sijamaliza kidato cha nani, matokeo nani, masomo yangu ya chuo kikuu, wakanipigia simu kwamba wakaniambia sisi tutataka tufanye kazi na wewe.
Yeah.
Kwa mimi sikupitia shurba ya kutafuta kazi. Mimi mtihani wangu wa mwisho kabla ya kwenda napigiwa simu kwamba kuna kazi. Na kuna kazi nilipata mbili. Nimesema Tanga nilikuwa nafundisha part time.
Yeah, yeah.
Hata wale watu wa Tanga walipenda namna ambayo nilikuwa nafundisha hisabati. Wakaniambia ukimaliza shahada yako njoo hapa, sisi tutakupa kazi ya kufundisha.
Mm.
Kwa nilikuwa na simu mbili kabla ya kumaliza masomo yangu. Lakini kwa sababu wale walimu wangu wamenifundisha kama njia ya kulipa fadhila, nikawa nisiwakimbie wale. So nikawa nafanya nao kazi mpaka sasa. Kwa kazi nyingine zangu ni za uandishi kama hivi nafanya, na kufundisha MC, speaker, mzungumzaji. Ndio.
Mimi nahisi kile ambacho aliyekuona, aliyekugundua akakwambia kwamba wewe ni utakuwa nuru ya ulimwengu.
Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Nahisi hiyo nuru imeanza kutoka kidogo, lakini naamini kwa unavyoelekea utakuja kutoa nuru moja hatari sana, kwa sababu Mungu amekubariki ndugu yangu.
Amina sana. Amina sana. Amina sana. Dua hii naipokea.
Una kitu kikubwa.
Amina sana. Dua hii naipokea. Wanasema dua za waja, yaani watu wakikuombea maneno, wakikusemea maneno mazuri ni dua, Mwenyezi Mungu anaipokea. Kwa hiyo hata mimi natambua ni bahati tu. Ni bahati Mwenyezi Mungu anawapa kwa nafasi fulani, ndio tunajitahidi kusema. Sasa unakuta kwa nini tuko kwenye mitandao huko?
Mm-hmm.
Ni kama yamejaa hayawekeki. Unaangalia namna I cannot stay with this stuff.
Yes.
Siwezi nikakaa na hivi vitu. Wacha ni share na vijana wenzangu. Sasa kwa ni vitu vidogo, lakini ndio hivyo hivyo namna ya kuendelea.
Yeah. Kwa hiyo kama unahitaji kusoma vitabu vyake, kwa ufupi sana ametueleza story, baadhi ya stories zilizopo humu. So hiki hapa kinaitwa Leadership and Mentorship: A Guide to Life by Joramu Nkumbi. So hiki kinapatikana wapi? Kwenye bookshop mbalimbali.
Kwa hapa Dar es Salaam kinapatikana dukani kwa Joel Nanauka Bamaga Petrol Station, pale watavipata vitabu hivi, lakini pia maeneo ya Mlimani City Mall.
Ah. Okay.
Kwa Mlimani City Mall mkabala na Mlimani City watavipata vitabu hivi kwa nambari zifuatazo za simu akihitaji: 07 57 46 48 74.
Oho. Mhm. Okay.
Kwa Arusha pia vinapatikana kwa nambari hiyo hiyo. Vinapatikana pia Dodoma, kuna duka linaitwa City Max. Ukitembelea mitandao yangu ya kijamii kama Instagram utapata kuona namba na maeneo vitabu hivi vinavyopatikana mpaka Iringa. Kwa hiyo karibu karibie usome taarifa hizi. Tunapoandika sisi waandishi tunakuwa tujakamilisha mzunguko ule, lakini mpaka sisi wasomaji tusome, na nitapenda sana kama utasoma ndugu mtazamaji, alafu niambie umeelewa nini, au hata ukosoe kama yako ya kukosoa, nitapenda sana.
Mm.
Baada ya kusema hayo, nayuka huku nikiweweseka kwenda wazimu wabadu wakatabahu fakir. Asante sana ndugu yangu Frederick Bundala, kazi unayofanya ni njema.
Okay.
Kwa hiyo asante sana.
Shukran sana. Na naamini kwamba leo tumetoka na misamiati mingi mizuri, au sio? Kwa hiyo ukireplay, ukijikumbushia, bila shaka ukipiga maneno matatu hivi unaongea na mtu atasema wewe ni mtu fulani unajua lugha yako vizuri, au vipi?
Naam, naam, naam. Utakuwa umesema Kiswahili mufti na sio Kiswahili shelabela.
Mufti kabisa.
Shelabela ni ovyo ovyo.
Achana na Kiswahili shalabela, au sio?
Aha.
Mimi naitwa Frederick Bundala. He?
Mpaka wakati mwingine nayayuka huku nikiweseka kwenda wazimu.
Hiyo ndio aga yako kwenye.
Ndio naaga hivyo.
Sawa sawa. Basi mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri.